Naam, kama bado ya subscribe na kukumbusha usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti wa mlipu au unaitwa mlipulipu. Mti watu wengi wanaufahamu huu ambao wanatambaa tambaa, wale watu wa shambani shambani, muda mwingine wanakuwa wanatumia majenge kama ngata ili kubebea au kata ili kubebea mizigo ya kuni na kadhalika. Na mmea huo maajabu yake na faida zake nyingi sana kitiba. Faida namba moja ya mti huo, unatakiwa uandae mizizi yake, uichonge ipaepae, weka juani, ikauka twanga, teni utachunga unga wake huo utatumia kama ifuatavyo. Katika mvuto wa mapenzi, tumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Kama unahitaji mwanamke, mwanamke anazingua mambo mengi, kukataliwa, kuaisha mahusiano, basi tumia hiyo kuchoma asubuhi na jioni na mambo yatakuwa safi. Pia vile vile upendo kazini, kuthaminiwa, kusikilizwa, kukiziwa haja, tumia vile vile na mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Pia vile vile usembe huo au unga huo unaweza ukautumia kama mvuto wa biashara kwa wale ambao wanahitaji katika kazi yao, katika biashara yao, wateja kadha wa kadha, basi unaweza kutumia kama mvuto wa kuchoma kwa manuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani, nina madhumuni ya kutumia dawa hii, wewe ni mvuto wa biashara, nami kutumia mti wewe kwa lengo nahitaji katika kazi yangu, katika biashara yangu, waje wateja kadha wa kadha kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi na mimi niweze kuzipata wateja waweze kuja, wasije kwa kujivutavuta, waweze kuja makundi kwa makundi. Nafanya hivyo kuona uchoma usembe huo na kuweza Mwenyezi Mungu muumba, mambo yatakuwa safi zaidi. Ni mtu wa kupata kazi kwa wale wenye mavyeti yao, wengine wanaleta mavyeti. Kuna kazi ambazo ziruhusu vyeti, wanaenda ku apply sehemu tofauti tofauti, unakuwa wanakataliwa, vitu kama hivyo. Unaweza ukatumia hiyo ukaanza kwanza kutia katika ndoo ya maji ndo kuoga, zeni baada ya hapo ingine ukatumia kuchoma, kupaka mwilini na kadhalika, na mambo yakawa mazuri zaidi na zaidi. Na mmea huu una faida nyingi zaidi, bali mimi leo nimeleta faida kwa uchache na kwa haraka zaidi. Na tukutane kwa madarasa mengine yajayo.